Kutoka kaunti za Vihiga ni Erathi, Kakamega, Busia na Bungoma wameandaa maandamano ya pamoja mjini Mbale katika kaunti ya Vihiga kuishinikiza serikali kuwapa ajira ya kudumu. Wauguzi hao wamekuwa wakihudumu chini ya kandarasi kwa miaka 5 sasa, kinyume na makubaliano ya hapo awali ambapo kandarasi hizo zilipaswa kukamilika baada ya miaka 3 kisha wapewe ajira ya kudumu. Hata hivyo, wanasema kuwa serikali kuu pamoja na zile za kaunti zimewatelekeza huku vilio vyao vikikosa kuzaa matunda.
Ni uchungu sana Kenya ya saa hizi. Wauguzi wanafanya kazi, wafanyikazi wote wanafanya kazi pamoja, lakini wanalipwa mshahara tofauti. Kila mtu anapewa mshahara nusu na wengine wanapewa mshahara mzima. So hilo ni shida kubwa sana saa hizi penye tuna changamoto ya maisha. So tunataka tukue na ile kitu tunaita kwa kizungu uniformity.
Comrades power! Power! Kitu ya kwanza tunataka PNP. Tumefanya kazi kuanzia 2020. Some of us hadi tuligonjeka COVID. Tulienda quarantine. We worked diligently. Kindly the government concerned, musikie tu malilio yetu. Miaka 5 si chache. Watoto wenye tulizalishwa tukiingia hii county. Sasa watoto wanaenda PP1, PP2. Sisi tuko wapi? Hata tumeshindwa kuzaa sisi wenyewe kwa sababu hatuwezi take care of our own kids.
The counties are employing others on PNP na wanatuacha sisi kwa on contract. We've been working here diligently since 2020. It's now 5 years now. No one has confirmed us. The government at the national level confirmed a few, 110 who are working at the national hospitals.
Na mtazamaji, na sasa